Mitazamo imetofautiana, na ndiyo sifa kubwa ya Mungu. Huyu anaweza akafikiri hivi, huyu akafikiri vile. Huwezi kumzuia mtu kufikiri. Alisema mwanamuziki wa taifa la watu wa Kenya, anasema Juma Bhalo, macho hayalaumiwi kutazama. Tafsiri yake, huwezi kulaumu mtazamo wa mtu, na unapotaka akubaliane na wewe au afatane na wewe, ni lazima utengeneze mazingira mazuri yatakayomfanya akubaliane na wewe, afikie katika malengo yale ambayo sasa anakubaliana na wewe. Kumekuwa na sintofahamu kwa sababu ya mtazamo tu. Mtu anakwenda kununua boksi au anakwenda kwenye maabara husika au hospitali husika, boksi lililohifadhia vipimo vile linaonesha tarehe yake ni nyingine, lakini ukienda ndani ukitizama kipimo tarehe yake nyingine, ukichukua maji tarehe yake nyingine, na ukichukua maji madogo hayawezi yakamaliza vipimo vile. Vipimo vinakuwa 20, kachupa kamaji kanakuwa kadogo sana. Mtazamo, majibu yanakuwa tofauti kutokana na vipimo vya namna hiyo. Lakini kwa sababu ya mtazamo, mtu anaamini ni sahihi kwa sababu hapati fursa ya kuchunguza kwa kina kitu kilicholetwa kina faida gani, kina madhara gani, kikiwa hivi kinatoa suluhisho gani au majibu gani, kikiwa hivi kinatoa suluhisho gani au majibu gani. Watu wengi hilo hawalitazami, na kama hujalitazama hilo, unaweza kujenga tabia ya kumlaumu mtu pasipokuwa na uthibitisho. Kwa mfano, amenijia mtu na mumewe. Bahati nzuri mumewe inaonekana anaelewa vizuri zaidi. Akaniuliza, bwana, nachanganyikiwa kwa sababu unapomwambia mtu positive unaleta taharuki kwenye familia. Kwa mfano, yeye akajitolea mfano alivyoambiwa na mkewe alipoteza network kwa mujibu wa kauli yake, yani alichanganyikiwa. Anakwenda hospitali hii anakuta majibu tofauti, anakwenda hospitali hii anakuta majibu tofauti. Huku mstari umefifia kabisa, huku mstari umekoza. Na kwa mujibu wa kauli yake viko ndani ya muda, lakini haruhusu atizame boksi lake, maji yake, vipimo vyake. Na watu wengi hawana uelewa huo. Mradi kapimwa na mtu anaitwa daktari au mtu yuko ndani ya maabara, anatosheka na lile jibu analoambiwa. Ndiyo maana nimesema kutokana na maswali mengi haya yanayoulizwa, Mungu akipenda, siku ya Alhamis nitatoa ufafanuzi, lakini ufafanuzi wa kusema utakuwa 5%, ufafanuzi wa vitendo utakuwa dakika 15. Huenda ikasaidia baadhi ya watu wakaelewa nini wanatakiwa kufanya. Na TR Msigwa hapingani na mtu yoyote yule, wala hana mvutano na mtu yoyote yule. Hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Tafiti tafsiri yake ni kutafuta. Kwa mfano, kuna jambo unalolikusudia kulitafuta, kulijua, na ukaonesha mafanikio ya kulijua au mafanikio ya kile ulichokuwa unakitafuta, hatimaye ukakipata. Ni vizuri ukaonesha ni njia ipi ambayo wewe umepita. Na Haiwezekani ukamridhisha kila mtu, ukamridhisha kila mtu, ukamuonesha kila mtu, kwa sababu mawazo yanakuwa tofauti. Mawazo ya mvumbuzi yanakuwa tofauti, mawazo ya mtu mwingine yanakuwa tofauti. Ndio maana nikaanza kwenye maneno yangu ya leo, macho hayalaumiwi kutazama. Maana yake mitazamo ya kila mtu iko tofauti tofauti. Ndio maana huyu binadamu anawaza hivi, huyu anawaza hivi, wote hamwezi mkaenda sawa. Njia pekee inayoweza ikakufanya uende sawa ni kutumia ushawishi wa vielelezo vitomfanya mtu aamini. Kwa mfano, leo nimetembelewa na raia wa taifa la Kiarabu ambaye amenitembelea. Alihudumiwa na dawa hii ile ile ambayo inatokana hapa Tanzania ambayo tumeitengeneza sisi katika taifa lao. Kuna mwenzangu kule huwa anazo dawa hizo. Kachanganyikiwa kijana wake kuambiwa yuko katika hali ya positive, akahangaika sana, akapiga kelele sana, akakutana na watu wakamwambia, bwana nenda kamtafute Msigwa. Bahati nzuri akanitafuta mitandao. TR Msigwa kwenye mitandao ni maarufu sana. Huwezi kwenda kwenye Google ukamkosa TR Msigwa au kwenye YouTube. Akanifuatilia, nikamwelekeza huko huko kwenye taifa lenu kuna mtu anayo hiyo dawa. Bahati nzuri akakutana naye akamuhudumia kwa bei hafifu sana. Kama nitapona mwanangu atapona. Aise, akaeleza maneno mengi sana. Sikuwa na haja nayo kwa sababu najua watu wengi wakiwa hawajapata mafanikio hutumia maneno mengi ili wapate mafanikio, na wakipata mafanikio hakuna chochote wanachoweza kufanya. Kwa hiyo lugha hizi nikawa nimezizoea. La msingi nikamwambia kafate umakini wa matumizi hiyo, na akatumia katika mazingira sio rafiki kwa mujibu wa kauli yake, lakini bado akataka kukutana na mimi kutoka nje ya taifa lao kuja ndani ya taifa letu. Na bahati nzuri leo tukaonana, tukasalimiana, baada ya muda tukapima, akawa negative mtoto wake. Kafurahi sana. Ni kitu aliaminishwa hakiwezekani, lakini kikamkuta, akapiga kelele. Bado tuko kwenye mtazamo, lakini kuna vipimo tafsiri yake viko tofauti. Hili nimesema nimelidokeza kwenye mazungumzo yangu ya leo, lakini Mungu akitupa afya na akitujalia kufika siku ya Alhamisi, nitatoa uchambuzi wa kina wa kuonesha uhalisia, lakini kubwa zaidi tutaonesha namna gani damu ile inasafiri kwenye kipimo ambacho expire date yake iko tofauti na kipimo ambacho expire date yake iko sawa. Alafu jibu tutalopata tutaliweka katika mtandao kusahihisha mawazo ya watu wasiotaka kuelewa au wasiokuwa na jitihada za kutafuta ukweli katika safari ya maisha yao. Hili ndio jambo ambalo TR Msigwa anaendelea kukusudia. Na hii ni nini? Ni kutumia maarifa, kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha pale tunapotaka. Ndio faida ya kuwaza, ndio faida ya kutokata tamaa, ni faida ya kumwelekea Mungu na kuendelea kumwomba Mungu ili ufike kwenye dhamira unayokusudia. Dhamira ya TR Msigwa ni kuona mstari wa kwanza unapotea, unabakia mstari mwingine, ili kuleta furaha ndani ya watu waliokosa furaha. Nami niseme kupitia muda huu, ukishagundulika wewe ni negative, acha, pumzika. Mwili upokee neno lile negative. Kisaikolojia neno positive liondoke. Hakuna neno baya linokatisha tamaa katika safari ya maisha kuambiwa wewe ni positive. Sasa ukishapata negative, pumzika mwezi mzima. Unapopata negative tena pumzika mwezi mzima. Mara tatu, achana na hiyo biashara kabisa, kwa sababu mwili una kawaida wa kurekodi vitu na kutoa majibu tofauti.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukajua unachofanya na ukafanya unachojua. Kubwa zaidi ni kuheshimu mtazamo au maelekezo ya yule aliyekusaidia katika safari yako ya maisha. 4A9 ni jawabu tosha kwenye maradhi mengi sana. Ni jawabu tosha. Leo kuna mtu alikuja kunitembelea, alikuwa hawezi kuona herufi ndogo kwenye chupa, lakini kwa muda mchache ametumia, anasema mwanga wa kuona umeongezeka, anasoma hata zile herufi ambazo zilikuwa kwake ni tatizo na alikuwa hawezi kuzisoma. Hii ni kwa sababu anaweza kupata dawa bora yenye uwezo wa kuimarisha mfumo wa kinga yake na kinga yake ikawa nzuri zaidi, lakini kuondoa mzigo uliokuwa ndani ya damu bila kutegemea dawa zenye kemikali kubwa, kwa sababu chakula chake sio rafiki. Chakula chake sio rafiki. Kwa ukitumia njia hii 4A9 ukatumia na 4A5 unafanikiwa haraka zaidi, kwa sababu njia unaopita ni salama na utafikia katika lengo ambalo ni zuri zaidi katika safari ya maisha yako. Hili ni jambo naliona kwa watu wengi sana na wanapata tija nzuri sana kutokana na maelezo wanayoyatoa baada ya kutumia dawa ya 4A9. Tulishauri mtumia dawa saa 12 asubuhi anywe maji kidogo kidogo lita 1. Maji yana faida kubwa sana katika mwili wa mwanadamu, lakini ni moja ya sababu ya kutoa sumu taka, yani taka mwili katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo unapopunguza sumu zile katika mwili wako, unaacha maji kidogo yanayokwenda kujenga mfumo imara wa damu yako. Maji ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Ukisoma kitabu alicho tafsiri Farsi, kitabu kitukufu, Farsi anasema 64% ya mwili wa mwanadamu ni maji. Ni maji. Kwa hiyo ni vyema ukazingatia hilo kwa kuanza kutumia maji. Ndio maana TR Msigwa akatoa ushauri huo, mtu atumie maji takriban lita 1 kabla hajaenda kutumia Charmin Tea. Charmin Tea niliivumbua baada ya kutizama kwa jicho pana, watu hawajagundua chai maalum inayoweza kumsaidia mtu anaoishi na VVU katika safari ya maisha yake. Lakini ana changamoto za sukari, lakini ana changamoto za bakteria katika tumbo lake, ana changamoto ya vitu vingi vinaweza kuleta madhara makubwa katika safari ya mwili wake, hasa bakteria. Tukaendelea kuchunguza viungo ambavyo vinaweza vikaleta msaada mkubwa kwenye maisha ya mwanadamu, ndio tukaanzisha Charmin Tea. Nikampa mtu ambaye yeye atakuwa anaisimamia, ndiyo kazi yake, ili iweze kumsaidia kuona namna gani anaweza kutoka hatua A kwenda hatua B kwa kuifanya damu kuwa active kwa lugha nyingine, na kufanya mwili uwe sawa. Damu inapokuwa vizuri, saa 2 kamili anaenda kupokea dawa sasa 4A9. Unapokula 4A9 tafsiri yake unakwenda kuufanya mwili uendelee kuimarisha kuzalisha kinga zinazoweza kukabiliana na matatizo yanayomkabili mwanadamu katika safari yake ya maisha. Na hapa ndo tulikuwa tunatafuta ni kiunganisho gani kinachoweza kikashabihiana na 4A9 kikalifanya hii damu iliyokuwa ndani ya mwili wa mwanadamu, huu mzigo ambao ni mashine ya viral load wanasema ni kopi, damu imekopi utaratibu ambao sio wenyewe. Ni namna gani sasa 4A9 iweze kuimarisha mfumo wa kinga na damu iwe safi? Ni kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kinashabihiana au kinalingana na 4A5 na 4A9. Ikiwa pamoja, damu hii itakuwa safi, kinga zitaimarika, changamoto za mwili kuchoka zitaondoka, mtu atakuwa imara na yale matatizo ya tumbo, miguu kuwaka moto, ganzi, na mengineyo ambayo tunayaona baada ya kukusanya taarifa kutoka kwa mtumia dawa, tunaamini tumeweza. Ndiyo maana Haya tunayoyaona, mtu anaambiwa alikuwa positive. Angalia huyu mtu katoka katika taifa, nakumbuka taifa lake paka hapa kwa anga ni masaa 6 au 7 kama sikusahau, lakini anatafuta ufumbuzi wa mtoto wake. Na taifa lao, ukiwa raia wa taifa lao, unapelekwa nchi yoyote kutibiwa bure kwa gharama ya serikali yao. Wenzetu wanavyojali na walivyoweza kutatua matatizo yao kupitia mali asili yao. Lakini kaona hapana, nimtafute TR Msigwa, karuka yeye na mtoto wake paka kufika hapa kwetu Tanzania, na bahati nzuri akaniona, na ye mwenyewe tokea anakuja ananiambia, bwana nakuja kupima. Nikamwambia karibu, kwa sababu najiamini na nilichofanya kina faida kubwa kwenye jamii yetu na nje ya jamii. Ndio maana tunasema 4A9 ni msaada ndani na nje ya taifa letu, kwa sababu hawa wanaotoka nje ya taifa letu wanakuja kwa sababu ya kuona kile tunachokifanya. Ni watu wazima, wanapima, wanaona ebu waje. Kwa hiyo wamekuja leo, tunaona ni negative nzuri kabisa. Tumempima mara mbili, tumempima mara ya kwanza ikasoma negative, tukatulia, tukasubiri muda, tukapima tena negative, maana mstari mmoja umeondoka. Hii ndio faida ya kuwaza, hii ndio faida ya jitihada. Lakini bado kuna baadhi ya Watanzania, kuna baadhi ya watu wengine wanaamini jambo hili haliwezekani, na sisi hatuna shaka wala hatuna ubishi nao, kwa sababu ni mtazamo wao. Na kama alivyosema mwanamuziki ambao nimemrekodi, ambao nimemnukuu kwenye mazungumzo yangu ya leo, macho hayalaumiwi kutazama. Kila mtu ana mtazamo wake. Kuna bwana mkubwa mmoja kwenye kikundi fulani alisema wazi kabisa kuwa yeye amefanya tafiti na Wachina na watu gani, lakini hakupata mafanikio. Kwa hiyo sasa, kwa sababu yeye anaitwa labda shahada fulani hakupata mafanikio, bado anaamini asiyokuwa na shahada hiyo au mtu mwingine hawezi kupata mafanikio. Hatuwezi kumlaumu, ni mtazamo wake, ni upeo wake. Na kubwa zaidi sio upeo tu, choyo kimekithiri katika nafsi, umimi umekithiri kwenye nafsi yake, anaona hakuna mwingine anaweza kuvumbua isipokuwa ni yeye. Sasa kinakuja kitandawili ambacho ni cha hovyo kwa kweli, kwa mtu mwenye akili madhubuti sidhani kama anaweza akakiongea. Lakini tunakuja pale pale kwenye neno mtazamo. Kila mtu ana mtazamo wake. Sasa hivi wanaona watu wanapata negative, wanasema sasa tutafute, kuna mashine nyingine kubwa zaidi tofauti na hizi. Hatubishi, ni mtazamo, lakini kuna swali dogo tu. Kwa nini mashine hizo hazikutumika kwanza? Kwa nini mashine hizo hazikuwatambua kwanza? Kwa nini mtu akienda katika kituo cha afya anapimwa kwa vipimo hivyo hivyo ambavyo leo mnavikataa baada ya kuvipatia jawabu, baada ya nyie kukosa suluhisho, kukosa majibu yake? Baada ya wengine kuleta majibu, mnaanza kusema sio. Swali, wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, Malawi na kwingineko wapime kipimo kipi ambacho kimeenezwa ndani ya hospitali zao ili waweze kujithibitishia au kudhihirishia kwa wao ni positive. Na kwa nguvu ya dawa ya 4A9 na maajabu tunayaona, hata ulete mashine kutoka Canada au kutoka Marekani, ikiwa negative itakuwa negative. Kinachonishangaza kwa wachache, kipindi kile mtu anaambiwa subiri, anarudi kujenga mahusiano yale yale pasipo kujua alipotoka na shida alizokutana nazo huko alipotoka. Hicho ndicho kinachonishangaza katika safari ya maisha yangu haya ambayo ninayaona sasa. Inasikitisha na inahuzunisha sana mtu kudhihirisha au kuendelea kusema yupo tayari kuendelea kuwa na mahusiano pasipo kusubiri ili kuhakikisha ndani ya damu yake yuko salama kabisa. Hili ndio tatizo ambalo linanishangaza na ninaliona. Kwa hiyo kipindi kile cha unaambiwa subiri, tafsiri yake nini? Tafsiri yake tunajaribu kuangalia kama kuna uwezekano wa damu yako kuzalisha upya tatizo husika ili tushauri kitu gani kifanyike ili uweze kuwa salama, kwa sababu damu yako mara ya kwanza imesema negative, tuna asilimia zaidi ya 100 kuendelea kusema negative, lakini jitahidi uvumilie ndani ya miezi 3 huku tukiendelea kuhakiki baada ya hapo, ili tuone jawabu linakuwa ni vipi. Kwa hiyo niseme na nimalize maneno yangu machache katika siku ya leo. Mimi tena kwenye kufuta mstari sina wasiwasi wote. Kilichobaki ni kuangalia ni namna gani tunaweza kudhihirisha kile tunachofanya. Kwa maana mtu kakaa miezi 5 bila maambukizi, miezi 8 bila maambukizi, mwaka mmoja bila maambukizi. Hili ndio jambo tunalolihakiki, na tukilimaliza hilo hatuna muda tena wa kubishana na mtu au wa kumfasiria mtu. Anayetaka atachukua hatua, asiyetaka ataendelea kula karanga. Ni maamuzi ya mtu binafsi, ni mtazamo wa mtu binafsi. Lakini kuweza tumeweza, na tuna kila sababu ya kusema tumefanikiwa kwa kile tulichokuwa tunahitaji. Hatuko hapa kutumia nguvu zetu kuwalazimisha watu waelewe, hapana. Mungu amewaita watu, lakini kuna watu hawaendi, kuna watu hawamkubali Mungu. Bado ni mtazamo, tunaheshimu mtazamo wa watu, lakini ushindi utabakia kuwa pale pale tumeshinda, ukweli utabakia kuwa pale pale tumeweza, na kwa uwezo wa Mungu tutaendelea kuweza na tutakuwa salama, kwa sababu tuko ndani ya Mungu, kwa maana tuko kwenye mikono yake na tunamtegemea yeye. Kwa huruma zake na msaada wake tutakuwa salama, kwa sababu hawa ambao wanapona wanashukuru, wanafurahi. Mungu anapokea maombi yao. Maombi hayo ndio yanatupa ujasiri na uwezo wa kuweza kuendelea kuwa salama kwa kile tunachokifanya. Ninafahamu, najua watu wanajiandaa kunifanyia uadui, lakini kwa uwezo wa Mungu wataumbuka wao, na TR Msigwa ataendelea kuwa salama, kwa sababu anachokifanya ni kuleta furaha kwa watu waliokosa furaha. Ni kuleta furaha kwa watu waliokosa furaha. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambia kapima tena, alipima kwanza uta negative kapima, lakini upimaji wake huu umekuwa tofauti. Umekuwa tofauti, na mimi naamini atanipigia tu simu, na kutokana na urafiki wetu au jamaa wetu nitamuelekeza kitu gani cha kufanya, furaha itawale katika mwili wake na katika maisha yake. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.